Za ulimwengu.
Msomaji ni Grace Kabogo. Kwanza muhtasari wake. Urusi imeonya kuwa itajibu vikali mashambulizi yanayofanywa katika ardhi yake baada ya mapambano na kundi lenye silaha lililovuka mpaka kutoka Ukraine. Urusi na China zimesaini mikataba kadhaa ya kiuchumi huku kukiwa na ukosoaji mkubwa wa mataifa ya Magharibi. Na Umoja wa Mataifa umezitaka pande zinazohasimiana nchini Sudan kukomesha unyanyasaji wa kingono na kuokoa maisha ya raia. Habari kamili. Moscow. Urusi imeonya kuwa itajibu vikali mashambulizi yanayofanywa katika ardhi yake baada ya ndege za kivita za Urusi na makombora kupambana na kundi lenye silaha lililovuka mpaka kutoka Ukraine. Waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu amewaambia leo maafisa wa jeshi kwamba wataendelea kujibu mara moja vitendo kama hivyo vya wanamgambo wa Ukraine.
На подобные действия вторглась на территорию Российской Федерации.
Katika operesheni ya kupambana na ugaidi, wanamgambo walizuiwa na kusambaratishwa kwa mashambulizi ya anga na makombora. Wapiganaji wengine walirudishwa kwenye eneo la Ukraine ambako waliendelea kushambuliwa hadi walipoangamizwa kabisa.
Российские формирования были заблокированы и разгромлены.
Aidha, msemaji wa ikulu ya Urusi Kremlin Dmitry Peskov amesema nchi hiyo haina nia ya kusitisha vita na Ukraine. Wakati huo huo, shirika la afya duniani WHO leo limepitisha azimio kulaani uchokozi wa Urusi dhidi ya Ukraine, ikiwemo mashambulizi kwenye vituo vya afya. Azimio hilo limepitishwa kwa kura 80 dhidi ya 9 huku nchi 52 zikijizuia kupiga kura na 36 hazikuhudhuria. Azimio hilo lililowasilishwa na WHO katika mkutano wake wa mwaka pia limetaka kutathminiwa kwa athari za uvamizi wa Urusi kwenye sekta ya afya. Beijing. Urusi na China zimesaini mikataba kadhaa ya kiuchumi huku kukiwa na ukosoaji wa mataifa ya Magharibi kuhusu uhusiano kati ya nchi hizo mbili wakati vita vya Ukraine vikiendelea. Waziri Mkuu wa Urusi Mikhail Mishustin anaizuru China ambako amekutana na Rais Xi Jinping pamoja na Waziri Mkuu Li Qiang. Xi amemweleza Mishustin kwamba China na Urusi zitaendelea kuungana mkono katika masuala yanayohusu maslahi ya msingi ya kila mmoja na kuimarisha ushirikiano katika nyanja za kimataifa. Katika mkutano wake na Li, Mishustin amesema kwamba uhusiano kati ya Urusi na China uko katika kiwango cha juu sana. Mikataba iliyosainiwa ni pamoja na kuimarisha ushirikiano wa uwekezaji katika huduma za biashara, mauzo ya bidhaa za kilimo kwenda China na ushirikiano wa michezo. China ni mshirika mkubwa zaidi wa kibiashara wa Urusi. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Geneva. Mkuu wa shirika la haki za binadamu la Umoja wa Mataifa Volker Turk amesema kinachoendelea Sudan kinahuzunisha na amezitaka pande zinazohasimiana kukomesha unyanyasaji wa kingono na kuokoa maisha ya raia. Akizungumza leo na waandishi habari mjini Geneva, Turk amesema ofisi yake imepokea taarifa za kuendelea kwa mapigano kwenye mji mkuu Khartoum usiku kucha licha ya kuwepo makubaliano ya kusitisha mapigano. Amesema raia wengi wamezingirwa katika maeneo ambayo mapigano yamekuwa ya kawaida. Kwa mujibu wa Turk, hadi sasa ofisi yake imeorodhesha visa takriban 25 vya unyanyasaji wa kingono na kwamba idadi halisi inaweza kuwa juu zaidi. Nalo shirika la Umoja wa Mataifa la wahamiaji IOM limesema mapigano ya Sudan yamesababisha zaidi ya watu milioni 1 kukosa makazi ndani ya nchi hiyo. IOM imesema watu wengine 319,000 wametafuta hifadhi kwenye nchi jirani. Washington. Gavana wa Florida Ron DeSantis leo anatarajiwa kuzindua kampeni yake ya urais wa Marekani mwaka 2024. DeSantis atachuana vikali na rais wa zamani wa Marekani Donald Trump katika kinyang'anyiro kinachotarajiwa kumteua mgombea wa chama cha Republican. DeSantis mwenye umri wa miaka 44 atatangaza nia yake hiyo katika mahojiano ya moja kwa moja na mmiliki wa Twitter bilionea Elon Musk katika mtandao huo. Tangazo hilo litatolewa sambamba na video ya uzinduzi wa kampeni yake na kuanza kwa mkutano wa siku 3 huko Miami kwa baadhi ya wafadhili matajiri wa DeSantis ambao wataarifiwa kuhusu kampeni hiyo. Ankara.
Kiongozi wa chama kinachopinga wahamiaji nchini Uturuki Umit Ozdag leo amemuidhinisha mgombea wa urais wa upinzani Kemal Kilicdaroglu katika duru ya pili ya uchaguzi wa urais utakaofanyika Jumapili ijayo. Ozdag, kiongozi wa chama cha kizalendo cha Ushindi ambacho kilipata uungwaji mkono wa asilimia 2.2 katika uchaguzi wa bunge Mei 14, amewataka wafuasi wake kumuunga mkono Kilicdaroglu kwenye uchaguzi wa Mei 28 ambao Erdogan anataka kurefusha utawala wake wa miongo 2. Uidhinishaji huo unaweza kuleta usawa baada ya siku ya Jumatatu Erdogan kuungwa mkono na Sinan Ogan, mgombea urais wa muungano wa siasa kali za mrengo wa kulia unaoongozwa na chama cha Ushindi. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.